Wanasiasa, wazazi wa shule ya msingi ya Chelilis kaunti ya Kericho wamejitokeza kukashifu kisa kinachodaiwa kutokea wakati mwalimu mkuu na mwanafunzi wa kike wa umri wa miaka 14 walipatikana katika mazingira tatanishi walipojifungia ofisini. Wazazi waliandamana kutaka mwalimu huyo achukuliwe hatua ya kisheria na aondolewe shuleni humo. Baadhi yao wakisema kuwa wamepata malalamiko mara kwa mara, wanafunzi wakisema kuwa mwalimu huyo amekuwa akiwatongoza. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech na taarifa zaidi.
Saa 12 jioni, hii ndiyo taswira kamili ilivyokuwa katika shule ya msingi ya Chelilis. Polisi wakiwa kwenye harakati za kumnusuru mwalimu mkuu mikononi mwa wananchi waliojawa na ghadhabu. Kila mzazi akionyesha hisia zake.
Amejana alipatwa akiwa na msichana wa form na saa hii wako kwa police station na tumeambiwa ati results ni negative. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu na huyo Omondi aende kwao. Omondi must go.
We thought our children are in safe hands wakiwa na walimu, lakini kama mchungaji anaweza kula kondoo tunakataa. Hata huyu mwalimu alikuja juzi, hajamaliza hata 6 months na ameanza kufanya hizi vituko, tunakataa. Tunataka vitu viwili zifanyike hapa. Moja, tunataka haki ya mwanafunzi. That is child abuse, na tunakataa kabisa.
Mwanafunzi huyo akapelekwa katika hospitali ya Kapkatet ili kubaini iwapo alishiriki kimapenzi na mwalimu huyo.
It is so sad that we were supposed to guide those children to do the right thing. TSC Code of Conduct requires the head teacher and all the other teachers to do what appertains them. That has been stated very clearly.
Wazazi hawa sasa wanaonekana kupoteza imani na mwalimu huyo na wanaomba Wizara ya Elimu ama tume inayosimamia walimu kuwabadilishia mwalimu mkuu.
And we have therefore today agreed that that man is going to leave this school unceremoniously. We are calling on the sub-county director of education and any other relevant authority, including the DC, the sub-county director of sub-county commissioner. They must land in this school and do a thorough investigation together with the police, the DCI, so that they can get into the root of this matter. We are being told of so many incidences where children have been going to the staff quarter, visiting the head teacher in his house.
Idara yeyote ya education tunataka uhamishe huyu haraka iwezekanavyo.
Idara ya usalama ikiwahakikishia wazazi kuwa uchunguzi unaendelea kwa umakinifu mkubwa ili kubainisha kiini cha kisa hiki.
I can confirm that the report which has come from the hospital is that the defilement was not done, or it was not yet done, as per the report from the hospital. However, the investigations are on to establish what was really intended or what really transpired.
Wazazi wa shule hii wanatumai serikali itachukua hatua ili watoto wao wasome katika mazingira salama. Aaron Kipkoech, NTV, kutoka shule ya msingi ya Chelilis, kaunti ya Kericho.